Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe. Asante sana kwa ambaye umekwisha kusubscribe. Chama cha Mapinduzi CCM kinachoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Rais Samia Suluhu kimesema kuwa huenda kiongozi wa Chadema Tundu Antipas Lissu alianzisha kauli mbiu ya no reform no election, huenda ametumwa na wazungu, kwani hata kauli mbiu hiyo siyo ya Kiswahili kama lugha ya Tanzania bali ni ya Kizungu. Lakini pia CCM imesema kama kiongozi huyo atafanya makosa nje ya sheria na taratibu za nchi, basi itamkamata kupitia mamlaka za serikali ambazo chama hicho kinaiongoza. Hayo yamesemwa na Chama cha Mapinduzi kupitia kwa makamu mwenyekiti wa chama hicho Mzee Wasira. Tumsikilize hapa, lakini pia hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu.
Watu wengine huko sijui ni wao au wametumwa, maana watu wengine nao kutumwa kunawezekana. Wana kauli mbiu yao ya tena haina tafasiri ya Kiswahili, ni Kiingereza tu. No reform, no elections. Kiswahili chake kinasemaje? Na kama haina tafasiri ya Kiswahili, hii kauli mbiu ni ya hapa au ya Ulaya? Lazima tuelewane, nchi hii yetu wote. Kuna watu wengine huko sijui ni wao au wametumwa, maana watu wengine nao kutumwa kunawezekana. Wana kauli mbiu yao ya tena haina tafasiri ya Kiswahili, ni Kiingereza tu. No reform, no elections. Kiswahili chake kinasemaje? Na kama haina tafasiri ya Kiswahili, hii kauli mbiu ni ya hapa au ya Ulaya? Lazima tuelewane, nchi hii yetu wote. Kuna kiongozi wetu mmoja sijui alikuwa amepata, amelewa, akasema ataichoma Tanzania tuanze upya. Tukasema haiwezekani, huwezi kuchoma Tanzania, sio ya kwako, na Watanzania hawezi kukupa kibali cha kuichoma Tanzania. Hata ukichoma nyumba yako unayoishi tunakukamata, maana ni kosa la sheria. Kuna kiongozi wetu mmoja sijui alikuwa amepata, amelewa, akasema ataichoma Tanzania tuanze upya. Tukasema haiwezekani, huwezi kuchoma Tanzania, sio ya kwako, na Watanzania hawezi kukupa kibali cha kuichoma Tanzania. Hata ukichoma nyumba yako unayoishi tunakukamata, maana ni kosa la sheria.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.